Hizo mara nani, wapimeni hata kwa kipengele kimoja tu, kwa sababu watu wengine wamejaliwa kuongea ongea tu, unaongea tu huna fact hata moja. Yaani wewe unayezungumza unaweza kujilinganisha na Mpina, mtu ambaye katika muda wote wa mapambano hakuwahi hata kwenda likizo, hakuwahi hata kuomba ruhusa ya siku moja. Amekaa muda wote kuhakikisha kwamba anatoa mchango mkubwa kwa serikali kwa ajili ya kurekebisha makosa yanayofanywa na kwa ajili ya kutoa ushauri sahihi ili tuweze kujenga nchi yetu. Utekelezaji wa majukumu ya naibu waziri ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira, na waziri wa mifugo na uvuvi. Ndugu wananchi na waandishi wa habari, wanahabari, wahariri, yapo mengi yanayoelezwa kuhusiana na wakati huo nikihudumu katika nafasi ya naibu waziri na waziri wa mifugo na uvuvi. Naomba kwa upekee kwa uchache nieleze na kufafanua kuhusu uzoefu wangu kama waziri wa mifugo na uvuvi, hususan katika maeneo ya hususan kuelezea baadhi ya propaganda ambazo zinaenezwa. Ngine mara alichoma nyavu, mara alichoma nyavu. Na hii nadhani wanadhani kwamba ndiyo eneo pekee ambalo Mpina hapa hana maelezo. Wakati naapishwa kuwa waziri wa mifugo na uvuvi mwaka 2017, nilikuta uvuvi haramu, kutumia nyavu haramu na mabomu ulikuwa umekisiri katika maeneo yote ambapo shughuli za uvuvi zilikuwa zikifanyika na kusababisha rasilimali za uvuvi kupungua kwa kiasi kikubwa na pia kuhatarisha maisha ya binadamu na viumbe wengine majini. Mfano, katika ziwa Victoria, samaki aina ya sangara wazazi walibaki asilimia 0.4 tu. Samaki wachanga walifikia asilimia 96.6. Samaki wanaoruhusiwa kuvuliwa kisheria walibaki asilimia 3.3 tu. Yaani samaki wenye urefu wa sentimita 50 hadi sentimita 85. Na wastani wa urefu wa sangara ulipungua na kubaki asilimia 16 tu. Huku upande wa ukanda wa bahari, yani Moa Tanga hadi Msimbati Mtwara, milipuko ya mabomu ilikuwa ikilipuka kila saa. Licha ya nchi yetu kuwa na eneo kubwa la maji, yani bahari ya Hindi, tuna ziwa Victoria, tuna ziwa Tanganyika, tuna ziwa Nyasa, tuna mito na mabwawa ya Nyumba ya Mungu, Mtera na kadhalika. Lakini nchi ilianza kutegemea samaki kutoka nje ya nchi. Viwanda vya samaki kufungwa, ajira kutoweka, bei ya samaki kupanda na serikali kukosa mapato. Nilisimamia wizara hii kikamilifu katika eneo hili ambapo Operation Sangara pamoja na operation nyingine Jodari na Operation Mati zilizinduliwa, ambapo zililenga kukomesha uvuvi haramu na biashara haramu na mazao ya uvuvi katika maeneo ya uvuvi, mipaka, masoko, viwandani na maeneo mengine. Hali iliyopelekea samaki kuongezeka na mapato ya serikali kuongezeka maradufu. Kupitia operation hiyo, mafanikio makubwa yalipatikana, ikiwemo kukamata na kuteketeza kwa moto jumla ya vipande 1,280,906 vya nyavu haramu. Na hapa watu wanapotaka kuzungumza wasipotoshe kwamba alichoma nyavu, alichoma nyavu haramu. Na hapa naeleza nyavu zilizochomwa haramu ni vipande 1,280,906 haramu, na watuhumiwa 14,384 walikamatwa na kutozwa faini na wengine kufikishwa mahakamani. Na watuhumiwa hao 323 kutoka nje ya nchi walikamatwa wakivua katika maeneo ya nchi yetu kinyume cha sheria na huku wakitumia zana haramu. Kwa hiyo Mpina alichoma nyavu haramu, na sasa nasema nilizichoma hizo nyavu haramu kwa sababu haziruhusiwi kwa mujibu wa sheria. Haziruhusiwi kwa mujibu wa sheria, na sheria inasema zichomwe. Kwa hiyo wewe kama waziri, waziri ni sheria, na sheria hiyo ni ya mwaka 2009 ambayo Mpina haja 2003, sheria ya uvuvi ni ya mwaka 2003 na kanuni za uvuvi ni za mwaka 2009 ambako hata Mpina alikuwa sio waziri kwa wakati huo. Kwa hiyo kazi ya waziri ni kusimamia sheria, lakini pia na kuhakikisha kwamba haki imetendeka. Kwa hiyo mtu anapozungumza alichoma nyavu, alichoma nyavu, ni kwa sababu tu hajui au anaamua kupotosha kwa sababu. Ukisema kwamba alichoma nyavu haramu, hiyo sawa. Na tuliweka wazi, hakuna nyavu iliyokuwa, hakuna afisa wa uvuvi aliyeruhusiwa kuchoma nyavu peke yake. Na ndio maana mkienda Mpina achoma nyavu, Ukienda pale, kama nimeshiriki mimi kama waziri tukio hilo, utakuta wanakijiji wa eneo hilo wote wanakusanyika ili washuhudie kweli huyu afisa anazichoma hizo nyavu au baadaye anataka kuzibeba akaziuze au zirudi majini, na ndio maana zilikuwa zinachomwa mbele ya wananchi. Na tulisema kama afisa mmoja anajitokeza kwa ubabe wake tu anakusanya nyavu za wananchi ambazo ni sahihi, yeye anawasingizia kwamba hizi sio sahihi, watoe taarifa kwa mamlaka za serikali zilizoko hapo chini na sisi wizarani. Na watu ambao walitokea wakawafanyiwa hivyo na baadhi ya maafisa tuliwashughulikia kikamilifu, ikiwa na kuwafukuza kabisa kazi. Na mimi wakati huo kwa sababu nilikuwa najua baadhi ya uzembe wa maafisa wa serikali, baadhi nilikuwa na watumishi wazuri sana Wizara ya Mifugo na Uvuvi, lakini walikuwepo na wazembe na wala rushwa ambao ilifika mahala nikamwambia mkuu wangu wa idara ya utawala au anatembea na barua kabisa za kufukuzwa kazi zilizoacha deshi tu jina, ili akikutana naye ajaze tu jina na kumpa hiyo barua. Baada ya operesheni hiyo kufanyika, ilipofika mwaka 2019 tulishuhudia mageuzi makubwa ambapo wingi wa samaki, yani biomass, katika maji yetu hususan katika ziwa Victoria, ambapo samaki aina ya sangara waliongezeka kutoka tani 417,936 mwaka 2016 hadi tani 816 hadi tani 816,964 mwaka 2020, sawa na ongezeko la asilimia 95.5. Na urefu wa sangara uliongezeka kutoka sentimita 16 hadi sentimita 25. Aidha, dagaa waliongezeka kutoka tani 660,333 mwaka 2017 hadi kufikia tani 936,247 mwaka 2019. Hili ni sawa na ongezeko la asilimia 41. Aidha, mafanikio mengine ni pamoja na kupungua kwa samaki wachanga aina ya sangara wenye urefu kati ya sentimita 50 kutoka kati ya sentimita 50 kutoka asilimia 96.6 mwaka 2017 na kufikia asilimia 62.8 mwaka 2019. Kuongezeka kwa samaki aina ya sangara wenye urefu wa kuanzia sentimita 50 hadi 85 wanaofaa kuvuliwa kutoka asilimia 3.3 mwaka 2017 hadi asilimia 32 mwaka 2019. Yaani wakati naingia mimi uwaziri, samaki waliokuwa wamefaa kuvuliwa kwenye ziwa Victoria walikuwa wamebaki asilimia 3.3 tu. Asilimia 3.3. Maana lile ziwa Victoria tayari ilikuwa imeshakuwa swimming pool ile. Sio ziwa tena. Sio ziwa tena. Kwa hiyo nilipoingia mimi na kuchukua hizi hatua mahususi, asilimia 32 ya samaki wanaofaa kuvuliwa wakaongezeka ndani ya miaka miwili kutoka asilimia 3.3 mpaka asilimia 32.2. Sasa Watanzania wengi hizo takwimu hizo zipo, na sio kwamba nazungumza mpina tu, zipo kwenye public domain, mahala popote unaweza kuzi-access. Na tafiti hizi hazikufanywa na sisi, zilifanywa in combination of Uganda, Kenya na Tanzania. Kwa hiyo hamna namna yote ambayo unaweza kujifavor kama waziri wa mifugo na uvuvi. Urefu wa juu wa sentimita 85 wazazi, samaki wazazi nilisema kwamba nilikuta asilimia 0.4 tu, waliongezeka mpaka asilimia 5.2, wakati kiwango cha juu sana kinatakiwa kiwe ni 5.2, wakati kiwango cha juu sana kinatakiwa kiwe asilimia 3 point. Wakafika mpaka samaki wazazi ndani ya ziwa Victoria kutoka asilimia 0.4 mpaka asilimia 5.2 mwaka 2019. Lakini pia jumla ya meli 21 zilibainika kufanya uvuvi haramu katika ukanda wa uchumi wa Bahari Kuu, ambapo meli ya Abu Hanagawani kutoka nchi ya Malaysia ilikamatwa na watuhumiwa kufikishwa mahakamani na kutozwa faini ya jumla ya shilingi bilioni 1 au kifungo cha miaka 20. Mmiliki na wakala wa nahodha wa meli hiyo walishindwa kulipa fedha hizo na wakatumikia kifungo. Meli za kigeni zinakuja kuvua kwenye maji yetu, utadhani kwamba ni shamba la bibi. Akuja na meli yao kule. Tukaja tukakamata meli, kamata na kila mtu yani. Kuhakikishia kwamba Tanzania tupo, vijana tupo, tunasimamia wizara vizuri na mambo yakaendelea hivyo. Sasa niseme hivi, ukamataji na utaifishaji na uteketezaji wa nyavu haramu na mabomu ulifanyika baada ya kupata kibali cha mahakama. Hakuna mahala popote ambako aidha samaki zilitaifishwa, nyavu zilitaifishwa, Nyavu zilichomwa bila kupata kibali cha mahakama. Na vibali hivi ukienda Wizara ya Mifugo na Uvuvi utavikuta kwamba kila mnapotaka, mkitaka kwa mfano mmekamata nyavu, mmekamata samaki ambao wamevuliwa kwa njia haramu, mnataka kuzigawa kwenye mashule na maeneo mengine, lazima mpate kibali cha mahakama. Mnataka kuteketeza nyavu, lazima mpate kibali. Mapato na maduhuli ya serikali yaongezeka kutoka bilioni 19 mwaka 2017 hadi bilioni 33.796 mwaka 2019, sawa na ongezeko la asilimia 156.94 la lengo la kukusanya bilioni 21,534. Mauzo ya samaki nje ya nchi yaliongezeka kutoka bilioni 379.25 mwaka 2015-16 hadi kufikia bilioni 692 mwaka 2019-2020, huku uagizaji wa samaki kutoka nje ya nchi ukibaki sufuri. Wakati tunaingia sisi pamoja na samaki wengine ambao walikuwa wanapitishwa bila hata kupitia njia sahihi, lakini nchi ilikuwa inatumia zaidi ya bilioni 56 kuagiza samaki nje ya nchi. Tukadhibiti hilo mpaka natoka pale wizarani tulikuwa tunaagiza asilimia 0 kutoka nje ya nchi samaki, na wananchi wakaanza kupata samaki kwa bei ndogo, kilo ikawa mpaka 4,000 na 5,000. Leo watu wanakula samaki kwa kilo 10,000 na baada ya kuachia tena uvuvi haramu samaki hawapo. Lakini tulishuhudia mpaka ndege za mizigo kutoka nchi za Ulaya zikaanza kutua Mwanza kubeba minofu ya samaki. Leo hii hayo mambo yamekuwa historia. Kwa hiyo kazi kubwa na ya kizalendo ilifanyika. Yapo mambo mengine mengi, niliona hilo tu nilizungumzie. Yapo mambo mengine mengi kwenye nikiwa naibu waziri ofisi ya Rais, ofisi ya makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, nikiwa waziri wa mifugo, eneo la mifugo na mambo makubwa tuliyoyafanya katika eneo hilo. Sababu za kuhama Chama cha Mapinduzi CCM na kujiunga chama cha ACT Wazalendo. Nadhani hapo ndio mnapasubiri kwa hamu kubwa. Sababu za kuhama Chama cha Mapinduzi CCM na kujiunga na chama cha ACT Wazalendo. Ndugu wananchi, wanahabari na wahariri, najua wengi wenu mmekuwa na shauku ya kujua na kutaka kusikia hoja na kutaka kusikia kutoka kwangu kwa nini nimeondoka Chama cha Mapinduzi na kujiunga na chama cha ACT Wazalendo. Mimi Luhaga Joelson Mpina, kama ilivyo kwa Watanzania wengi, hususan wa rika langu, nimezaliwa katika familia ya mwana CCM. Baba yangu Mzee Mpina Gabisi Luchemba alikuwa mwana CCM na miongoni mwa waasisi wa TANU. Hivyo mimi nimelelewa na kukulia Chama cha Mapinduzi CCM ambako huko nimegombea na kushika nafasi mbalimbali za uongozi kutoka kuwa mwenyekiti wa vijana wa wilaya hadi kuwa kiongozi anayetambulika kitaifa. Nimeitumikia CCM katika jimbo la Kisesa na majimbo yote jirani ya Maswa Mashariki, Maswa Magharibi, Itilima na Meatu. Nimetumikia na kueneza nchini kote Tanzania. Nilifanya hii kazi kwa uadilifu mkubwa nikiamini kwamba CCM ndio chombo madhubuti cha kuwakomboa watu wa Kisesa, watu wa kanda ya Ziwa na Watanzania wote. Hata hivyo, kwa muda mrefu nimeshuhudia na ninaamini na nyinyi mmeshuhudia ni kwa namna gani Chama cha Mapinduzi kimepoteza dira na uelekeo na kimeondoka katika misingi iliyowekwa. Hata hivyo, kwa muda mrefu nimeshuhudia, naamini na nyinyi mmeshuhudia ni kwa namna gani Chama cha Mapinduzi kimepoteza dira na uelekeo na kimeondoka katika misingi iliyowekwa na waasisi wa chama hicho, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Abeid Amani Karume. Tumeshuhudia namna gani CCM imeasi mapambano ya kuwakomboa wanyonge. Tumeshuhudia namna gani CCM imetekwa na kuporwa kutoka kwenye mikono ya wananchi na kukabidhiwa kwa watu wachache. Tumeshuhudia namna gani CCM imeasi na kusaliti azma ya ulinzi wa rasilimali za nchi yetu na kuhakikisha ustawi wa Watanzania. Tumeshuhudia namna gani CCM imeendelea kutokujihusisha na ajenda ya maendeleo ya watu iliyokuwa misingi mikuu ya TANU kama ilivyoelezwa kwenye Azimio la Arusha na kwingineko.
Kutokana na usaliti huu wa CCM, hali hii imepelekea kuzorota kwa huduma za jamii na uchumi na kupelekea malalamiko kwa wananchi kila kona ya nchi, mjini na vijijini. Hii imepelekea kuwafuga, kuwapalilia na kuwaeneza kwa kishindo maadui watatu ambao tulitangaza vita dhidi yao, yaani maadui umaskini, maradhi na ujinga. Ndugu waandishi wa habari, wahariri na Watanzania wenzangu, tunalolitakia mema nchi yetu, sote tunashuhudia kwamba CCM hii si CCM ile iliyohubiri ukombozi. CCM hii sio ile ya wakulima na wafanyakazi kama wenyewe walivyonukuliwa wakisema, wakitamba CCM hii ina wenyewe, na wenyewe mmewaona juzi kwenye harambee yao. CCM hii ni ya watu waliodhihirika pasipo shaka kwamba ni mafisadi papa katika masakata makubwa kama sakata la APTL. CCM hii ni ya genge la watu wachache, wahuni wasiokuwa na misingi ya utu, fikra na maendeleo, wasiokuwa na chembe na mapenzi ya uzalendo ya nchi yao. Ndugu zangu, katika kipindi tofauti tofauti mmeona na mmeshuhudia namna gani CCM kadiri ilivyokuwa ikitoka nje ya reli na kuanza kuonyesha dalili za kusaliti ajenda za wananchi. CCM imekuwa ikiishi katika misingi ya kujisahihisha kama alivyosisitiza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alivyoandika Tujisahihishe. Kujisahihisha huku kulilenga kuikarabati CCM na kuikarabati nchi yetu kwa kuirudisha kwenye misingi. Mwalimu Nyerere mwenyewe alisimamia ajenda ya kujisahihisha. Uchaguzi wa mwaka 1995 unaweza kutukumbusha mara nyingine tena CCM ilijisahihisha mwaka 2015 ambapo alichaguliwa Rais Magufuli. Rais Magufuli alitokana na misingi ya kujisahihisha na kutokana na azma ya kuikomboa na kuikarabati nchi yetu. Katika vipindi vyote hivi vikuu viwili, CCM ilikuwa imeota nyufa nyingi sana. Utaratibu wa zoezi la kujisahihisha mara nyingi huibuliwa kutoka ndani, hususan vijana, na huongozwa na wazee wa CCM ambao wao ndio walezi wa chama na wanajua fika misingi ya CCM. Mwalimu Nyerere na Mzee Mkapa ni walimu wetu katika hili. Hata hivyo, sote ni mashahidi kwamba kwa sasa CCM haina tena vijana jeuri na madhubuti wa kushinikiza ajenda hii. Na mbaya zaidi, CCM imekosa wazee imara wa kuongoza azma ya kujisahihisha. Ndugu wa Tanzania wenzangu, nimekuwa ndani ya CCM, ninaijua vizuri, ninyi mnajua kwamba ninaijua pia vizuri. Mnaelewa kwamba CCM hii imechoka, CCM hii haikarabatiki. Na kama ni gari basi ni kwenda kupima tu vyuma chakavu, kwa sababu hakuna namna nyingine. Na wale wenye CCM yao hawataki kusahihishwa na kujisahihisha. Wale wenye CCM yao wamejawa jeuri. Wale wenye CCM yao hawaisomi namba wala hawaumizwi na mazira ya umaskini wanaopata mamilioni ya Watanzania. Ndugu zangu, kwa leo nitaainisha baadhi ya maeneo ambayo yatadhihirisha kwamba CCM imepoteza dira na imeondoka kwenye misingi. Moja, leo hii upendeleo, uonevu na dhuluma ndani ya Chama cha Mapinduzi na serikali umehalalishwa na kuwa jambo la kawaida na kusababisha kukosekana kwa haki, kuzua malalamiko ya kila aina kwa wakulima, wafugaji, wafanyakazi, wachimbaji wadogo, wafanyabiashara na maeneo ya utoaji wa huduma za kiutawala, ajira uzi mbalimbali. Hapa nyinyi wote ni mashahidi. Haya ni kama yamebarikiwa yani. Ukienda kwenye kitabu, vitabu viko sawa sawa. Vitabu vya CCM viko sawa sawa. Lakini sasa genge sasa linaloendesha sasa ndio changamoto kubwa. Namba mbili, kuishauri CCM kushamiri kwa vitendo vya wizi, rushwa na ufisadi na ubadhirifu wa fedha za umma. Taarifa ya CAG, FIU, PPRA pamoja na taarifa za kamati za kudumu za Bunge, PAC, LAC na PIC zimekuwa zikiripoti kila aina ya wizi.
Zimekuwa zikiripoti kila aina ya wizi, rushwa na ufisadi na ubadhirifu wa fedha za umma, lakini hakuna hatua yoyote ya msingi inayochukuliwa na serikali na hata kwenye chama. Kwa hiyo CAG anaandika fedha zimeibiwa, ubadhirifu mkubwa wa fedha umefanyika, then unategemea chama ambacho ndio mlezi wa serikali itachukua hatua dhidi ya hao watu. Badala yake wengi wao ndio wanaoitwa kwenye harambee kuchangia chama. Uporaji huo wa mali za umma umekuwa sio sehemu ya ajenda ya vikao vyote vya Chama cha Mapinduzi vya ngazi zote, hususan katika kipindi cha mwaka 2021 hadi mwaka 2025. Fedha za wavuja jasho maskini wanyonge wa nchi hii zimeruhusiwa zitafunwe na kikundi cha watu wachache waliopewa dhamana ya uongozi. Mbaya zaidi, wezi na mafisadi hao wameruhusiwa kula kwa urefu wa kamba zao. Unakusanya kodi za mwananchi maskini mpaka hata kugomboa mwili wake, kugomboa mwili wa ndugu yake aliyefariki unatakiwa kulipia. Zinapokusanywa na serikali, mpaka hizo ambazo za kugombolea miili ya marehemu na zenyewe zinaruhusiwa ziliwe kwa urefu wa nini? Badala ya CCM kuwa namba tatu, badala ya CCM kuwang'oa wezi, wala rushwa, watoa rushwa, mafisadi na wabadhirifu na viongozi wachache hususan wabunge na madiwani, badala ya CCM kuwang'oa wezi, wala rushwa, watoa rushwa, mafisadi na wabadhirifu, viongozi wachache hususan wabunge, madiwani, haki na mpina wanaojitokeza kuhoji mambo haya wanafanyiwa kila aina ya fitina na kung'olewa kwenye madaraka. Nne, upotevu mkubwa wa mapato na matumizi holela ya fedha, mali na rasilimali za umma. Mapato ya serikali kugawanwa na kuishia mifukoni mwa watu wachache na hakuna hatua mahususi zinazochukuliwa na chama wala serikali ya CCM. Tano, kuzoofika kwa uchumi na kuzorota kwa maendeleo ya utoaji huduma za wananchi kutokana na usimamizi dhaifu wa sera za fedha na bajeti. Hali hii imeshuhudia nchi yetu kuondolewa katika uchumi wa kati, jambo ambalo limekosa suluhisho na bila sababu za msingi. Sita, mchakato wa uchujaji na uteuzi mchakato wa mchujo na uteuzi ndani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2025 uliojaa kila aina ya uvunjaji wa katiba, kanuni za CCM. Mchakato huo ulijaa upendeleo, magenge ya kisiasa, rushwa na fitina. Baadhi ya mifano katika maeneo machache ni kama ifuatavyo. Katiba ya CCM ilianza kukanyagwa toka kipindi cha tarehe 19 Januari 2025 ambapo mgombea wa CCM Dr. Samia Suluhu Hassan alijitangaza kuwa mgombea urais kupitia tiketi ya CCM kinyume na utaratibu wa chama. Namba mbili, tumeshuhudia kuwepo kwa maamuzi yenye mkanganyiko ambayo yanabadilika kila wakati na kuleta usumbufu mkubwa kwa wagombea na wajumbe wapiga kura na wananchi kwa ujumla. Katiba ya Chama cha Mapinduzi ilibadilishwa kuelekea uchaguzi wa kura za maoni kwa kuweka sharti ya kurudisha majina ya wagombea watatu watakaopigiwa kura za maoni badala ya wagombea wote waliochukua fomu kama ilivyokuwa awali. Tatu, tumeshuhudia vikao vya kamati kuu CCM vikiendeshwa hadi usiku wa manane kuchuja majina ya wagombea wa ubunge. Matokeo yake walioteuliwa kugombea ubunge wengi wao ni wao wenyewe wajumbe wa kamati kuu, watoto wao, wadogo zao, wake zao, waume zao, mawaziri na wake zao, hadi watu wengine ambao uraia wao unatiliwa mashaka na wenyewe waliteuliwa, na kuwepo upendeleo wa kila aina ikiwemo magenge makubwa ya kisiasa. Maoni yangu naamini kuwa kubadilisha katiba ya CCM kulilenga kufanikisha upendeleo na ulilenga kufanikisha upendeleo na kuweka wabunge aina anayotaka mtawala kwa maslahi binafsi. Tumeshuhudia kamati kuu ya CCM ikikesha usiku kucha kujadili majina ya wagombea, lakini taarifa ya CAG na FIU na PPRA zilizojaa wizi na rushwa, ufisadi na ubadhirifu mkubwa wa fedha za umma hazikuweza kupata nafasi ya kujadiliwa katika kipindi chote cha miaka 5 iliyopita, na watuhumiwa wanaendelea kutamba. Ile kuwaingua kina Mpina, kikao kilichokaa kuwaingua kwa kina Mpina, walikesha siku tatu. Lakini wizi wa fedha za umma za matrilioni ya fedha yanayoibiwa, CCM sio ajenda yao.
Hivi sasa tunashuhudia kila kona ya nchi malalamiko makubwa. Tunashuhudia sehemu kubwa ya watuhumiwa wa ufisadi waliotajwa kwenye ripoti ya mkaguzi ndio walioteuliwa kwenda kugombea ubunge, na kinyume chake wabunge na madiwani waliokuwa wanahoji uwajibikaji ndani ya baraza la madiwani na bunge wameenguliwa kugombea kupitia CCM. Wabunge zaidi ya 28 wa Chama cha Mapinduzi waliokuwa wakiibua hoja nzito kwenye kamati za bunge kwa maswali, utungaji wa sheria, bajeti, maazimio ya bunge na uliziaji wa mikataba wameenguliwa kugombea. Wakati huo huo, baadhi ya wabunge ambao hata hawakuwahi kuchangia chochote ndani ya bunge kwa miaka 5 wamekuwa mstari wa mbele kuteuliwa. Na haya nayasema kwa uwazi kabisa, hii ni nchi yetu. Kuna mawaziri watatu wameshinda kura za maoni, wao na wake zao. Wao na wake zao. Kuna wakubwa humo kwenye nani, kwenye vikao hivyo vya kamati vya uteuzi, ameteua mwanae, ameteua mkwe wake, ameteua mdogo wake. Hao wadogo zake hao hawajawahi kumkosea. Waliomkosea peke yao ni akina Mpina. Kuna mwingine mkubwa kateua wadogo zake wanne waingie bungeni. Yaani wanaambizana, na wewe shangazi ingia, na wewe mjomba ingia, na wewe mdogo wangu wewe, na wewe huko jaza fomu. Tunaopitisha majina ni sisi. Alafu kikafanyika kikao kikubwa cha siku 3, watu wanakesha ili kuwaondoa tu akina Mpina. Siku 3 CCM wanakesha. Ukiwaambia taarifa ya FIU kwamba kuna miamala shuku ya trilioni 463, hakuna kikao CCM. Lakini tumuondoe Mpina tuweke ndugu zetu, tumuondoe Mpina tukose mtu wa kutupinga tunayoyaleta bungeni. Hapo wanakesha siku hata wiki wanaweza kukesha kuondoa majina yao. Hivi sasa tunashuhudia kila kona ya nchi malalamiko makubwa ya wananchi wakilalamika kukatwa majina ya wagombea wanaowataka wao wa nafasi ya udiwani na ubunge. Haya maneno kama nayazungumza mimi Mpina ya uongo, nyinyi wote mmeshuhudia. Wananchi kule wakipiga makelele diwani wao kafutwa, wakipiga makelele mbunge wao kakatwa bila hata kupigiwa kura za maoni. Yaani kuna genge la watu limesema hakuna huyu kwenda kupigiwa kura za maoni. Yaani huyu asiwe mbunge, wanaamua wao. Badala ya kuachia wananchi wakaamue, badala ya kuachia wanachama wakaamue hatima ya hao viongozi. Linakaa genge tu, huyu tukileta mikataba yetu ya wizi huwa anatuzuia, kata. Huyu akienda kugombea kule tunajua tumeweka mtu wetu ambaye ni ndugu yetu, rafiki yetu, ambaye akifika bungeni yeye kazi yake itakuwa kupiga makofi. Sasa huyu kwa sababu wananchi wake wanampenda sana na walifanya utafiti kabisa wakagundua kwamba akina Mpina hawa hata wangeleta fedha zile walizochangisha siku hiyo zote wakazipeleka wangeshindwa tu. Wakaona jibu ni kumkata tu. Sasa leo hii wananchi wote wanalalamika, mmekata madiwani wao, mmekata wabunge wao, wengine wakigomea mikutano ya kampeni na kutoka nje, wengine wakifanya maandamano kwenda kwenye ofisi za CCM kata, wilaya, mikoa, wengine wakikataa kwenda kupiga kura, na wengine wakivamia hadi ofisi za chama hadi makao makuu ya CCM Dodoma na kulalamika kwenye ofisi hizo kupinga upendeleo wa wazi uliofanywa na chama ya kuwaondoa wagombea hao bila sababu za msingi, vilio ambavyo havikuweza kusikilizwa, na kwa dharau kubwa na kiburi cha hali ya juu uchaguzi uliendelea bila kuzingatia maoni ya wananchi. Haya yanaendelea, yanafikirisha sana. Hivi unaondoa bungeni wabunge akina Mpina, yaani mbunge ambaye mpaka amemshauri rais kurasa 235 aondoke bungeni aende nyumbani kabisa, lakini Baba Levo yeye safi. Leo Nicodemus Maganga unamuondoa mbunge Nicodemus Maganga, mbunge ambaye aliibua hoja nzito ndani ya bunge, akaliomba bunge litunge sheria ya mafisadi hao wanyongwe, na alikuwa na sababu za msingi kwamba kama mtu mmoja akiua mtu mmoja ananyongwa, huyu anayekula fedha wagonjwa wakakosa dawa na wakafa maelfu kwa maelfu, kwa nini yeye hanyongwi? Leo wanataka aende nyumbani, akakae nyumbani. Josephat Gwajima Mbunge huyu ambaye amekuwa akipigania sera za muda mrefu ndani ya bunge, miaka 50, miaka 25, na ushauri mwingi kibao ndani ya bunge. Pigania, kataa watu kutekwa. Kosa, maanake sisi wanataka watu watekwe. Atoke kabisa ndani ya bunge akakae nyumbani. Geoffrey Mwa, mchumi mzuri, a financial analyst mzuri, amekaa kwenye kamati ya budget, anashauri mambo mazito. Leo ameagwa aende nyumbani. Fratei Masai, huyu amekuwa akipiga sarakasi ndani ya bunge akiomba watu wake wapate barabara za lami. Barabara ya lami hajapata, sarakasi amepiga ndani ya bunge, alafu anataka aende nyumbani. Godwin Kunambi,